Wanasema ukoo wetu uwe ni ukoo usiopenda kuonelewa, yaani mtu akileta fujo apigwe mpaka afe, na hiyo kesi tutaisimamia. Hujawahi kuona kuna koo huwa haziguswi? Si zipo? Yaani ni wakali wa baba watoto mpaka wajukuu, yaani hata kama akiwa shule ya msingi hagusi, anapigana mpaka anamwaga damu, hata jiwe atabeba, hata meno atatumia, mpaka tu amwage damu. Huo ukoo upo dunia hii, upo na unaishi. Kuna koo ambazo wao ni walevi kupindukia, yaani wanaishi ni walevi, yaani mama wanabeba mimba, beba mtoto ndani, ni mlevi wa kupindukia, wa kutupa. Na kama ungejua ungeenda kwenye maombi kabla hujamzaa huyo mtoto. Kama ungejua ungekuja kwa mchungaji, kwambia mchungaji, niombee, ninajua mtoto huyu amebeba roho ya ulevi ya babu yetu ambaye alikuwa analala kilabuni arudi saa 8 za usiku, alikuwa hajui mke, alikuwa hajui watoto. Nachojua mwanangu atakuwa kama yule, nitapata hasara, maumivu ya miezi 9 yatakuwa ni bure. Kama mama tungejua hayo tungelia sana kabla tujazaa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tuna watoto walevi, yaani unamwambia hakuelewi, unasimama kuomba hakuelewi. Shida, kuna agano lilifanyika la ulevi kwenye ukoo wa kwenu. Kuna watu wako hapa kuna madhabahu ya zinaa. Babu alikuwa na wake saba mpaka 700 walikuwepo huko, mpaka 70 wako huko. Mimi nilikuwa na babu yangu alikuwa na wanawake 70. Sasa mimi leo nimezaliwa, nimekutana na Yesu nikiwa shule ya msingi, niliwashuhudia jana, nimeokoka. Ghafla sasa natembea na Yesu, ile madhabahu inasema Happy ni mzinifu, anatakiwa aolewe wanawake wenzake 69. Halafu nimeokoka, nasema mimi nimeokoka, mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini ghafla ile miungu inasema Happy hajaelewa. Faili hili hapa linasema wao ni wanawake watokolewa ndoa za mitaa. Ulimwengu wa roho unapofanyika agano, kuna hati ipo ulimwengu wa roho, kama tunavyoona hati tunapewa na mchungaji wakati wa ndoa. Kuna hati zinatengenezwa kabisa za koo zetu. Hizo hati ziko kwenye madhabahu kule kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapotaka kufanya chochote lazima uangalie kwenye faili lenu, je, unayoyafanya yanaendana? Na kama sio, unatafutiwa adhabu, uwajibishwe. Ndio maana nikasema kwa nini tunalia sana Wakristo? Tuna matatizo tunapitia, hatuyajui yametokea wapi. Shida ni maagano. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunalia hatujui kwa nini tunapita hapa, shida ni maagano, sio sisi. Babu zetu walituuza kwa shetani, wametuuza kwenye miungu, hatutaki kabisa, hatujui kabisa, maana tumepata neema ya kusikia Mungu aliye hai anaweza kutubariki. Lakini je, ile madhabahu nani aliishughulikia? Lile agano nani analijua? Kwa hiyo unapita kunaomba, tunakemea mapepo ya ulevi, nakemea roho ya kichawi, unajua imetokea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi kukemea kama mtu amekuloga ukafunguliwa, lakini kama umefungwa kiagano, hilo pepo halitatoka ndugu yangu. Maana nini? Limepokea sadaka ili agano liwe imara kwenye hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni muhimu kufuatilia maisha yako binafsi. Ninapokuwa ninafundisha mifano kwenye Biblia, nataka uchukue kioo cha kiroho. Tembea, safiri ulimwengu wa roho. Angalia mama yako aliyekuzaa, angalia baba yako aliyekuzaa, angalia ndugu zako mliozaliwa tumbo moja na baba mmoja, wakoje maisha yao na tabia zao zikoje. Ukiona kuna kitu cha kilevi cha kilevi cha kilevi, lazima ujue kuna utakuwa ni mtu unaishi kwenye ndoa za mitana mpaka Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapofuatilia utapata picha. Na haya maombi tutaomba kule mbele, lakini si maombi ya kuomba kama tunavyoomba maombi mengine. Unapotaka kuingia kwenye haya maombi lazima uwe na kitu unakijua halisi. Na mkitoka hapa, kama na babu yako yupo hai au bibi yako au mzee yote wa familia yuko hai mpaka leo, tuwe na muda kukaa na hao wazee. Unajua Kristo sasa hivi tumepoteza vitu vya muhimu. Nasema sisi tumeokoka, tuna Yesu, stori za zamani hazituhusu. Utaombaje kama hujui historia za zamani? Yaani sawa sawa umeshika bunduki unaenda kwenye msitu, unaambiwa kuna tembo hapa au simba, alafu unaanza kupiga risasi, kumbe pale kuna sisimizi. Tembo umemwacha nyuma, unamaliza silaha, tembo linatokea, utakuwa salama? Kwa hiyo maombi ya toba ya kuvunja maagano, lazima ujue kuna agano gani kwenye familia yenu. Lazima ujue kuna kitu na utajuaje, maana babu hayupo.
Nimesema fuatilia ukoo wenu ukoje. Kama kuna kitu cha kiganga, utakuta watu kuna mikoba zaidi ya watatu, lazima ujue kuna madhabahu ilifanyika ya kiganga kwenye ukoo wa kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye agano kuna kutoa sadaka. Soma kitabu cha Hesabu 25 na mstari ule wa kwanza. Hesabu 25 mstari wa kwanza. Kwenye maagano kuna kitu kinachoitwa sadaka. Kitabu cha Hesabu sura 25 na tutaanza kusoma mstari wa kwanza na wa tatu. Mwanzo nilikwambia linapofanyika agano kuna vitu vinafanyika, na ndiyo maana kwenye ndoa kuna pete ambazo tunavishana, lakini pia kuna hati tunakabidhiwa, lakini lazima kila mmoja atoe kiapo chake kwa mwenzake ya kwamba atamtoa kama mme au mke kihalali, wakati wa shida, wakati wa raha, wakati wa magonjwa na wakati wa uzima. Hivyo ni vitu ambavyo vitakufanya uishi ndani ya agano la ndoa. Lakini sasa kwenye agano hili ambalo tunakwenda kuliangalia hapa linasema, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema panapofanyika agano kuna vitu vinaambatana ili agano liwe imara. Na hapa tumesoma wana wa Israeli walipokaa Shitimu kuna vitu walivifanya. Na Biblia inasema walifanya sherehe kubwa sana wana wa Israeli hao. Walipofanya sherehe kubwa, watu wa Shitimu waliandaa sherehe, wakawalika wana wa Israeli kama taifa takatifu la Mungu ambalo kuna agano la Mungu katikati yao. Na walipoalikwa, kosa walilofanya, walienda kwenye ule mwaliko, walienda kwenye ile sherehe. Biblia inasema walipofika pale kulikuwa na sadaka, na zile sadaka zikaandaliwa. Kwa hiyo wakati wa kula, wana wa Israeli nao wakala sadaka pamoja na watu wa Shitimu. Biblia inasema walipokula wakaanza kuzini. Unaposikia wakaanza, maana yake hiki kitu hakikuwepo kabla yake, ila baada ya kula zile sadaka sasa wakaanza kwa mara ya kwanza kuzini na watu wa Shitimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Biblia inasema hasira ya Mungu ikawaka juu yao. Na hapa nataka uone kitu kwamba sadaka ni kitu ambacho kinaweza kikaharibu mahusiano yako na Mungu. Sadaka inaondoa ule uhusiano wewe na Mungu, kwa sababu kila sadaka inapotolewa ina kusudi fulani au inalenga kitu fulani au kuna kitu inatakiwa ikisimamie hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunasema hakuna madhabahu yoyote ambayo ipo alafu haipokei sadaka. Kama ni kanisani tutaleta sadaka hapa, iwe za fedha, za kuku, za ng'ombe, za nguruwe, za kitu chochote tutaleta hapa kanisani. Lakini kwa mganga wa kienyeji utapeleka sadaka ya nguo, ya kuku, ya ng'ombe, ya mbuzi, ya chochote, lazima sadaka itolewe kwenye madhabahu yoyote. Kwa nini basi sadaka inatolewa? Ni ili kuthibitisha kile unachokifanya hapa umekikubali, ili kuonekana umekubali, tuone unalipa hiyo gharama kwa kutoa sadaka juu ya hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiyo maana waganga hawataki sadaka dhaifu. Jana mtumishi akasema hakuna mganga anasema leta Matembele, maana anajua matembele hayana thamani. Yaani utatoa hata moyo wako hauumi, yaani haikusumbui kutoa matembele. Lakini anasema kalete kuku tena jogoo mwekundu mkubwa ambaye hata mtaani hayupo. Maana yake uongeze na nauli ya kumtafuta jogoo kwa kijiji cha pili. Na jogoo mkubwa maana yake hatakuwa gharama yake sio shilingi 7,000, aidha ni 15,000 mpaka 20. Na watu wanajua kutafuta jogoo mwekundu au mweupe, huyo anapewa mganga, atapandisha nini? Dawa, si ndio? Sasa kama mganga ambaye ni mjumbe wa shetani ana akili kiwango hicho na anajua sadaka ina nguvu, lazima Wakristo tuamke kwa upya. Lazima watoto wa Mungu tuzinduke kwa mara nyingine. Tumekuwa tukienda kwenye matambiko, tumekuwa tukienda kumaliza misiba, wakati tunaalikwa na mataifa mengine. Watoto mama mdogo tunaenda kule, kuna 40 sijui kuna itima, wanaandaa pilau. Pilau chakula labda una wiki, yaani ukienda pale unasema wafanye haraka walete sahani ya pilau nini. Hujajua ile pilau imebeba nini ndani yake. Imebeba maelfu ya mapepo kwenye pilau ya sahani moja, ambayo ukisharudi pale utakuwa unakaba usiku, utakuwa hauwezi kuomba tena, utakuwa upendi kusikia habari za Yesu tena. Ghafla umebeba mapepo ya zinaa. Unashangaa unalala usiku unaota ndoto na mwanaume. Kama ni mwanaume unaota ndoto unalala na mwanamke. Shida sio wewe, ila ulienda kwenye shughuli ya watu, ukala sadaka iliyoandaliwa pale, ulipokula ukaondoka na mapepo ya zinaa. Umeondoka na mapepo yanayopiga hela. Labda ulikuwa mfanyabiashara, ghafla kila ukitoa biashara haitoki, na ukimaliza pesa huioni. Nini? Ulishakula pleti ya watu mahali fulani, imenuiziwa vitu vibaya, wewe bila kujua umeenda kichwa kichwa, unatoka pale umebeba mauti ya uchumi wako kwa miaka yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunajifunza kwa hawa ndugu. Yaani wao walienda tu kama hivi, umetoka huko umekuja Tunguli, huko Manyingi. Wanasema jamani, kuna tukio mtaa fulani kwa mtu fulani, twendeni twendeni, debe linapigwa, kadi zinatolewa, unaenda. Hukai mwambie Mungu, je, huko niende au nisiende? Unaenda kwa kichwa kichwa, yule ni jirani, yule nampenda, nikajionyeshe na mimi nikiwa na shughuli, kumbe kuna mauti nenda kurudi nayo kule na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa nyingi zimepigwa kwa namna hiyo. Kuna siku kwa tukifanya maombi na mtu, mapepo alikuwa tuna tukimwombea yanakataa kutoka, tukasema nyinyi mna nini? Akasema huyu bwana mwenyewe alitufuata. Alivyofuata akasema huyu alikuja kwenye sherehe fulani ya watoto mama mdogo, aliendaga huko. Alipokuja akala chakula, alipokuwa sisi tukaingia tukaanza kuishi ndani yake. Sasa anatutoaje sisi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hawa ndugu wameenda nchi ya watu, wamekaa tu kwa amani, wakakaribishwa, wakajua ni chakula. Baada ya hapo Biblia inasema wakaanza kuzini na watu wa Shitimu. Sasa nataka tuone tumeathirika kiwango gani baada ya kushiriki kwenye sadaka, baada ya kushiriki kwenye matambiko, baada ya kushiriki vitu mbalimbali, tumeathirika kiwango gani? Huo msiba unaopitia kwa sasa, naamini kabisa utakuwa unapata picha kidogo kwamba huu msiba sio wa kawaida. Kwa kilio ninacholia kwenye madhabahu ya Mungu, kama ilikuwa ni ya kawaida ingeshaondoka siku nyingi, lakini kwa picha hii lazima kuna agano lipo lilishafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kule mbele tamani tutaenda kufanya maombi ya kwa kwenye toba juu ya maagano yaliyofanyika kabla sisi kuzaliwa, ambayo tutoa kwenye madhabahu ya Mungu na Mungu akakasirika akatuacha kabisa. Na yale maombi lazima yaambatane na sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Walio na sadaka, hayo maombi tutafanya kwa sadaka pia. Hapa tumeona madhabahu yoyote inajengwa kwa sadaka. Tunaunganishwa kwenye hizo madhabahu na sadaka, na sadaka ina nguvu kiroho. Kwa hiyo tutakaposhughulikia hizo madhabahu za miungu na kutafuta kujenga madhabahu mpya ya Mungu aliye hai kwenye maisha yetu, lazima tusogee mbele za Bwana kwa sadaka ya fedha na sadaka ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo ni maandalizi ninakwambia sasa uanze kupeleleza. Kama una ndugu yako ana fedha mwazime, baadaye utamrudishia. Maana ni maombi muhimu yatakayotupa kibali cha kwenda mbele za Mungu kwamba Mungu, ni kweli tulikosea. Sisi na baba zetu tumekosea, tumekuacha Mungu, tukajifungamanisha na miungu mingine. Lakini leo tunarudi kwa upya kwa sadaka. Tunaamini sadaka hizi hazina nguvu, lakini damu ya Yesu ina nguvu kuliko tulizonazo, ila tu ni sehemu ndogo tunaiunganisha na damu ya Yesu ili Sasa tuanze kwenye agano jipya la Mungu aliye hai, ili ahadi za Mungu alizosema tuweze kutembea nazo kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kutoka kwenye madhabahu au kwenye maagano baba zao na kuingia kwenye agano jipya la Mungu? Bwana kumwambia kitu. Kitabu cha Waamuzi ile 6:25. Kitabu cha Waamuzi 6:25 mstari wa 11 na wa 18. Biblia inasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha ngano pa machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yako ya ajabu waliotuhadisia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe. Mstari wa 25, Luka hapo na mstari wa 25 na 26. Biblia inasema, ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ya ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa, na awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema hapa, natamani sasa uniazime masikio, maana hapa ndipo kwenye maarifa ya wewe kutoka. Hapa tunaona Mungu anamtokea Gideon. Gideon alikuwa kwenye mazingira magumu sana. Alikuwa kwenye maisha ya umaskini. Alikuwa anaishi katika hali ya hofu, yani anajificha kwenye mapango. Akilima, akivuna chakula inabidi ajifiche kwenye pango. Kwa nini? Wamidiani wakijua pale kuna chakula wanaenda wanampiga au wanatumia nguvu, wanachukua chakula wanaondoka nacho. Kwa maana ya kwamba sasa Gideoni angekufa na njaa na taifa lake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akawa anaishi hayo maisha, Mungu akayaona yale maisha, akamtuma malaika. Malaika akamtokea Gideoni, anamwambia ubarikiwe ewe shujaa Gideoni. Cha kwanza Gideoni alipata mshangao mkubwa sana. Akasema, Bwana, hicho kitu nafikiri hakiko sahihi. Inawezekanaje kama mimi ni shujaa nipo kwenye haya mapango? Inawezekanaje kama mimi ni shujaa ninaficha ngano kwenye mapango, ninaishi kwa hofu? Inawezekanaje niwe shujaa kwa namna hii? Mungu akamwambia, wewe ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema, mbona baba zetu walituambia wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu unayebariki, wewe ni Mungu unayetutetea kwa kila jambo, lakini hayo maisha ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo tunaishi. Sisi ni kama wakimbizi tu, sisi ni kama wageni tu, sisi ni kama watu tusio na nguvu, tusiye na baba wala Mungu. Mungu, inakuwaje unasema mimi ni shujaa? Bwana Yesu asifiwe. Na akajaribu kujieleza akasema, Mungu, ninachokwambia hata ukoo wa kwangu ni maskini, hata nyumba hatuna, ni maskini, hata magari hatuna, ni maskini, hata silaha hatuna, tunawezaje kuwa mashujaa? Mungu akamwambia Gideon, ninajua Shujaa. Akamwambia sasa nitakuwa pamoja na kwa kila jambo, ila kuna jambo natakiwa ulijue na ulitende. Gideoni ili ajiridhishe, maana aliona Mungu anasema vitu vikubwa sana ambavyo akijipima na yeye na alivyo ni vitu viwili tofauti. Sasa Mungu anamwambia Gideoni, mimi ni Mungu ninayekusemesha haya maneno. Gideoni anasema kama wewe ni Mungu, naomba usiondoke, nisubiri kidogo nikatafute sadaka niilete, halafu uipokee sadaka ili nijiridhishe ni Mungu kweli au ni ndoto naota mchana au ni shetani au ni nani. Mungu akasema niko hapa na kusubiri, kaandae sadaka. Gideoni akatoka kaandaa sadaka kaleta. Alipoiandaa ile sadaka ikapokelewa na malaika, akaondoka zake. Gideoni akajua alikuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutoa sadaka, Mungu akajibu maombi au kilio cha Gideoni. Sasa Mungu anakuja kama Mungu wake, anamwambia Gideoni, sasa kachukue ng'ombe wa aina hii, kachukue ng'ombe, kachukue na hiki na hiki, nitolee sadaka. Utakapotoa sadaka. Alipofanya hivyo, Mungu akamjilia akamwambia, sasa nenda katafute madhabahu ya baba yako, itafute hiyo madhabahu. Utakapoitafuta ibomoe, ivunje, isiwepo. Utakapoivunja sasa, nilichosema na wewe ndipo kinapoenda kutimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Gideoni akatoa sadaka ya ng'ombe kama Bwana alivyosema. Alipotoa, Mungu akamwambia sasa kafanye 1 2 3. Na Gideoni kwa mara ya kwanza anapata ujasiri wa kuvunja madhabahu ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi baba yako amejenga nyumba kwa miaka 10 au 40. Ni rahisi wewe utoke tu hapo ukasema mimi, afu unaanza kuchukua nyundo, unaanza kuvunja ile nyumba, ni rahisi? Ni kitu kigumu sana, si ndio? Sasa fikiri Gideoni anaenda kuvunja madhabahu ambayo baba alijenga kwa miaka mingi. Na alipata nguvu za ajabu na akaivunja kweli. Na alipoivunja, Biblia inasema mistari kule mbele ukienda kusoma ukitulia, utaona Gideoni akaanza kuwa jasiri. Gideoni akaanza kuwa hodari, akaanza kuwa shujaa, akaliokoa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kama iliwezekana kwa Gideoni, pia kwenye maisha yako inaenda kuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kama iliwezekana kwa Gideoni aliyekuwa anajificha, inawezekana wewe kubadilika maisha ulio nayo na kuwa shujaa kwenye ukoo, kuwa shujaa kwenye familia, kuwa shujaa popote. Kwa nini? Utakapoivunja madhabahu hutakuwa mtu wa kawaida. Yaani kunakuwa na mahusiano mapya kati ya wewe na Mungu, na Mungu sasa ndiye atakayetenda mbele yako, na zile ahadi ambazo tumezisoma mwanzo zitatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame mahali ulipo. Kiwango cha Mungu kushuka kukuhudumia binafsi. Kuna watu hapa wenye kiu kubwa zaidi. Tunaweza tukaingia kwenye maombi hapa, wakaingia wakaomba, tukawacha hapa, tukaenda nyumbani, tukarudi, tukawakuta hapa. Kiu yake ndivyo inavyosema mbele za Mungu. Na Mungu ni mwaminifu, sawa sawa na kiu anatupa hivyo hivyo. Hawezi kukupa zaidi ya kiu ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni saa ya kutuliza akili yako na mawazo yako. Usiangalie aliye kushoto ni nani, aliye kulia ni nani. Usiangalie unaweza kuomba sana au unaweza kuomba kidogo. Usiangalie changamoto yako ni kubwa sana au ni ndogo. Kuna watu hapa wamemwaga damu, wametoa mimba, lakini hicho kitu kilishaanzishwa na bibi wa kwanza, alikuwa anatoaga mimba za watu, au yeye mwenyewe alishaanza kutoa mimba. Kwa hiyo mnajikuta ni watu kutoa mimba, kutoa mimba. Shida, kuna agano la kumwaga damu kwa mikono yenu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa hawajaolewa miaka imeenda, na si akili zao kutaka wasioe au wasiolewe. Kuna agano linasema ninyi hamna ndoa, ninyi ni watu wa kuishi hivyo hivyo. Kuna watu hapa hawajafunga ndoa mpaka leo, japokuwa wanatamani kufunga ndoa, wana ndoa za kimila. Kwenye ukoo kuna agano kwamba sisi tutakuwa na ndoa za kimila tu. Tuna ndoa za kimila, kuna ndoa za kanisani. Sasa unapotafuta ndoa ya kanisani utakaa sana na hazitakuja, isipokuwa ukienda kwenye ndoa za kimila rahisi tu, ziko nyingi. Lakini umeokoka, una Yesu, utaendaje kwenye ndoa za kimila? Tanzi zinasimama, huyu hatapata mume wa kanisani. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi ukimaanisha ukaivunja madhabahu kama Gideoni kwa mara ya kwanza, mume wako anaitwa kwa Bwana atakuja na utafunga ndoa ya kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa natamani tufunike macho yetu mbele za Bwana. Kumbuka Mungu yuko hapa, na kiu ya Mungu ni kututoa kwenye hayo maagano na hizo madhabahu.
Na ndiyo maana ameleta neno hili litusaidie kufungua akili zetu. Kwa hiyo unapokiri, usikiri kwa sababu ninasema ukiri, ukiri uko unabinafsisha yale maombi ya kwamba ni ya kwako, yanakutoa kutoka kwenye hayo maagano. Na kuna level tutaenda, utajenga madhabahu mwenyewe kwa kukiri kwa kinywa chako. Na nikasema pia tutaandaa sadaka. Kama hauna hapa, iwaze, ifikiri moyoni mwako. Kama iko nyumbani, mwambie Bwana, hapa sina lakini naahidi kuleta kuku. Hapa sina lakini naahidi kuleta mbuzi. Hapa sina lakini naahidi kuleta bata, au nitaleta gunia la mahindi, au nitaleta kitenge cha waksi, au nitaleta suti, au nitaleta nguo, au nitaleta hiki na hiki. Andaa sadaka itakayogusa moyo wa Bwana, ambayo itampa Mungu uhalali wa kuingia vitani akupiganie, ili upate kuwa shujaa na usiwe dhaifu tena. Sema, ee Bwana Yesu, ninasogea mbele zako, ninakushukuru Mungu wangu, maana wewe ni Mungu ambaye unaniwazia mema siku zote.
Ee Bwana Yesu, ninasogea mbele zako, ninakushukuru Mungu wangu, maana wewe ni Mungu ambaye unaniwazia mema siku zote.
Neno linasema hauniwazii mabaya.
Neno linasema hauniwazii mabaya.
Ee Mungu uliye hai, ninakushukuru mfalme wa amani, kwa sababu wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu.
Ee Mungu uliye hai, ninakushukuru mfalme wa amani, kwa sababu wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu hata kama nimetenda dhambi, mimi pamoja na baba zangu, hiyo haitabadilisha kabisa ya kwamba wewe ni Mungu wa kweli.
Hata kama nimetenda dhambi, mimi pamoja na baba zangu, hiyo haitabadilisha kabisa ya kwamba wewe ni Mungu wa kweli. Na siku hii ya leo imedhihirisha wewe ni Mungu, maana umenifuata jinsi nilivyo katika maisha ninayoyaishi, juu ya misiba niliyo nayo, juu ya changamoto nilizo nazo.
Na siku hii ya leo imedhihirisha wewe ni Mungu, maana umenifuata jinsi nilivyo katika maisha ninayoishi, juu ya misiba niliyo nayo, juu ya changamoto nilizo nazo.
Mungu, umeona mateso yangu kama ulivyoyaona kwa Gideoni.
Mungu, umeona mateso yangu kama ulivyoyaona kwa Gideoni, na Bwana umenitumia ujumbe ambao nimeusikia wakati huu, ya kwamba agano lako Bwana ni agano lililo imara, na uliahidi
Na Bwana umenitumia ujumbe ambao nimeusikia wakati huu, ya kwamba agano lako Bwana ni agano lililo imara, na uliahidi ndani ya agano lako kuna baraka nyingi umezifunga.
kuna baraka nyingi umezifunga.
Ee Mungu uliye hai, nimetafakari maisha yangu, nimegundua jambo hili ya kwamba ee mfalme wa amani, nimevunja agano lako ambalo Bwana ulifanya na mimi pamoja na baba yangu Ibrahimu, pamoja na baba yangu Isaka, pamoja na baba yangu Yakobo.
Ee Mungu uliye hai, nimetafakari maisha yangu.
Ee Mungu uliye hai, ninarudi mbele zako, ninaomba unisamehe kuanzia babu yangu wa kwanza aliyejenga ile madhabahu, maana mimi nilikuwepo. Ee Mungu uliye hai, ninaomba ukumbuke rehema katika ghadhabu yako juu ya agano ambalo nilifanya mimi mtumishi wako pamoja na mababu zangu kwa vizazi vinne. Tumekushikia kinyume, tumeyatenda machukizo, tumekuacha Mungu wa kweli. Ninaomba toba, e Bwana, ninaomba unisamehe. Ninakiri mbele zako ya kwamba nimetenda dhambi na maisha ninayoishi nimestahili, e Bwana, na mateso niliyo nayo nimestahili, e Bwana, na miiba inayonichoma nimestahili, e Bwana. Ninasogea mbele zako, maana maandiko yanasema nao wataukiri uovu wa baba zao pamoja na uovu wao, tangu kizazi cha kwanza hata kizazi cha nne. Ee Mungu uliye hai, tumeichagua miungu migeni tukajiambatanisha nayo, tumefunga maagano nayo, tumetoa na sadaka juu ya hizo madhabahu. Ee Mungu uliye hai, ndipo nilipotoa tamko, kuanzia siku ile hautakuwa Mungu wetu, utatuacha e Bwana. Kwa miaka hii yote nimeishi hayo maisha, nimetumikia hiyo miungu, nimetumikia hizo madhabahu, nimesogeza hizo sadaka. Ninarudi kwa njia ya toba pamoja na damu ya Yesu. Ninaomba unisikie, ninaomba unikubali kupitia damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, sikia maombi yangu, sikia na dua zangu, nipate kibali mbele zako, nipate kibali siku ya leo. Leo iwe siku yangu ambayo Bwana wa majeshi nitapata kibali mbele zako. Ninaachilia damu ya Yesu juu ya hiyo madhabahu ambayo tuliijenga mimi na baba zangu. Ninaiachilia damu ya Yesu juu ya sadaka yoyote ambayo tuliitoa juu ya hiyo madhabahu, ili kuharibu uhalali, ili kufuta hiyo nguvu, ili Kwamba sio madhabahu. Kuanzia siku ya leo ninaikataa hiyo madhabahu, haitakuwa madhabahu. Mimi na maisha yangu yote, mimi na vizazi vyangu vyote, hatutaitumikia hiyo madhabahu, hatutaiabudu hiyo madhabahu. Kuanzia siku ya leo ninatoka kwenye hiyo madhabahu, ninatoka kwenye hiyo madhabahu. Mimi na maisha yangu yote, mimi na afya yangu yote, mimi na ndoa yangu yote, mimi na elimu yangu yote, mimi na uchumi wangu wote, mimi na kusudi la Mungu, ninatoka juu ya hiyo madhabahu iliyokuwa inanishikilia kwenye ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Enyi miungu ya baba zangu, kuanzia siku ya leo, mimi siyo mtumishi wenu, mimi si sehemu ya hiyo madhabahu, mimi si sehemu ya hiyo madhabahu, mimi si sehemu ya hiyo madhabahu. Ninawakataa kwa jina la Yesu, ninayakataa maisha yenu, ninayakataa maisha yenu, ninakataa tabia zenu, ninakataa kila roho chafu, ninakataa kila mawazo mabaya, ninakataa kila roho za ukengeufu katika mamlaka ya jina la Yesu, katika mamlaka ya jina la Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninalitoa jina langu kwenye mkataba wa ukoo, kwenye faili la ukoo, ninalitoa jina langu, ninalifuta kwa damu ya Yesu.
Taa maisha yenu, nakataa tabia zenu, nakataa kila roho chafu, nakataa kila mawazo mabaya, nakataa roho ya ukengeufu katika mamlaka ya jina la Yesu, katika mamlaka ya jina la Yesu. Achilia damu ya Yesu. Nalitoa jina langu kwenye mkataba wa ukoo, kwenye faili la ukoo, nalitoa jina langu, nalifuta kwa damu ya Yesu.
Maisha mliyonitengenezea ninayabatilisha kuanzia leo, ninayavunja kuanzia leo.
Maisha mlionitengenezea ninayabadilisha kwa jina la Yesu, navunja kuanzia leo.
Maisha ya umaskini ninayakataa kwa jina la Yesu.
Maisha ya umaskini nayakataa kwa jina la Yesu.
Maisha ya kiganga ninayakataa kwa jina la Yesu.
Maisha ya kike nayakataa kwa jina la Yesu.
Mimi siyo mganga wa kienyeji, ninakataa kwa damu ya Yesu.
Mimi sio mganga wa kienyeji, nakataa kwa jina la Yesu.
Maisha ya kichawi ninayakataa kwa jina la Yesu.
Maisha ya kichawi nayakataa kwa jina la Yesu.
Mimi siyo mchawi kuanzia leo, katika jina la Yesu.
Mimi sio mchawi kuanzia leo, katika jina la Yesu.
Ninajivua nguvu ya kichawi, ninajivua roho ya kichawi katika jina la Yesu.
Najivua nguvu ya kichawi, najivua roho ya kichawi katika jina la Yesu.
Kuanzia siku ya leo ninajivua roho ya zinaa, ninajivua roho ya zinaa, ninajivua ndoa za mitala katika jina la Yesu.
Kuanzia siku ya leo najivua roho ya zinaa, najivua roho ya zinaa, najivua roho ya mitala katika jina la Yesu.
Ninajivua kila nguvu ambayo nimetembea nayo kwa miaka yote niliyoishi, kuanzia siku hii ya leo, mafaili yote ya mizimu ninayamiminia damu ya Yesu, ninayaachilia moto Roho Mtakatifu.
Najivua kila nguvu ambayo imetembea nayo kwa miaka yote niliyoishi. Kuanzia siku ya leo, mafaili yote ya mizimu namiminia damu ya Yesu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu.
Haijalishi yapo kuzimu, haijalishi yapo kwenye ardhi.
Haijalishi yapo kuzimu, haijalishi.